Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika nasaha yetu ya leo ni kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tufanye amali zetu kwa ikhlasi. Tufanye amali zetu kwa ikhlasi, tukitarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifanye amali zetu tukitarajia sifa kutoka kwa watu, tukitaka kutarajia kuonekana, tukitarajia kujulikana, tukitarajia kusifiwa na watu. La, tufanye amali tutambuliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, tutambulike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wengi wanasaidia watu, lakini msaada ule si kwa ajili ya Allah. Wanasaidia ili wapate kujulikana, wanasaidia ili wapate kutajika. Ni wangapi utakuta katika klipu na picha zinazunguka, utakuta mtu amepeleka ration mpaka katika mlango wa mtu katika nyumba yake, akaiwacha pale nje, akabisha, akakimbia. Nini? Ili kukimbia riaa, kukimbia ili asijulikane, ili pindi mtu anapojua ya kwamba mimi nimemsaidia mtu fulani, yule mtu atakuwa hana raha, atakuwa anakunyenyekea saa zote. Lakini pindi unapomsaidia mtu na mtu hajui nani alomsaidia, yule mtu atakuwa haishi na kuwanyenyekea watu. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi kama wewe, kama Waislamu, tufanye mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tusaidie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tusisaidie ili tujulikane. Ndo tukaambiwa na Al-Imamu Al-Ghazali, a'maluna kulluha asfar wa raqamuha al-ikhlas, amali zetu sisi sote zero, wa raqamuha al-ikhlas. Amali zetu zinakuwa na maana pindi zinapokuwa na ikhlasi. Pindi unaposwali zero, unapofunga zero, unapotoa sadaka zero, unaposaidia watu zero, unaposwali zero, zote hizi amali zetu zero, zero, zero. Rakamuha al-ikhlas. Pindi inapoingia ikhlasi katika amali zetu, ndo tutaweka namba 1 mwanzo wa zile zero. Kama ni amali 6 milioni, ni amali 10, ni matrilioni na makwadrilioni, lakini ilikuwa ni zero. Iliyosababisha amali zetu zisiwe zero ni ikhlasi. Kwa hivyo tufanye mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusifanye twasaidia tukajipiga maselfi watu wakatuona. Twataka sifa kutoka kwa nani? Bali twataka radhi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kusaidiana. Tusaidiane ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusaidiane ili tupate radhi za yeye ambayo kwamba ametupa kile ambacho kwamba tusaidia nacho watu. Wala tusisaidiane ili tupate sifa kutoka kwa watu, kwa sababu mtu unaweza kumsaidia na unaweza kufanya mema mara 99 na ukamkosea mara moja, yeye atakumbuka lile moja ambalo kwamba umemkosea nalo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mambo kama haya. Kwa hivyo tusaidiane kwa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tusaidiane kwa ikhlas. Tusafishe nia yetu, tusisaidiane ili kwa sababu ya malengo au kwa sababu ya sifa kutoka kwa watu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.